Juu ya vile ambavyo tunaweza kushinda na vile ambavyo Kristo, yani unaweza kujishinda wewe mwenyewe. Zamani sana, zamani sana, ninakumbuka kuna mtumishi wa Mungu aliyetufundisha na akatuambia kwamba tunafaa sisi wenyewe tujiite mahali na uangalie mambo yale yote ambayo wewe inakusumbua ambayo hayaandamani na mapenzi ya Mungu, wewe mwenyewe ujiite mahali. Na akatuambia kwamba kabla hujakuwa mhubiri wa mtu mwingine yeyote, unafaa wewe mwenyewe kujihubiria. Kwa hivyo leo ujumbe ule nataka kuuleta kwako, kichwa yake nataka kusema ya kwamba sio mimi ninaishi, lakini ni Kristo anaishi ndani yangu. Na ni kwenye kitabu cha Wagalatia 2 kuanzia mstari wake wa 20. Paul aliongea haya maneno ya kwamba sio mimi ninaishi, lakini ni Kristo anaishi ndani yangu. Na ninaweza nikasema hivi, kwa nini Paul akasema hivi? Ni kwa sababu Paul kuna wakati ulifika yeye mwenyewe akajiita mahali, akajiita mkutano, na akaangalia ni mambo gani ambayo yanamsumbua Paul katika maisha yake. Ni maũndũ marĩkũ magiaga Paulo thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Paulo akĩrora akĩona atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtũma niĩ nemwo nĩ gũtuĩka Mũkristo, nemwo nĩ kũrũmĩrĩra Kristo mũrũ wa Ngai. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtũma nemwo nĩ gwĩka ta wendo wa Kristo. And you remember kwĩ hĩndĩ Paulo augire atĩ maũndũ marĩa mothe onaga marĩ ma bata mothe amatuire ta takataka. Bwana asifiwe, nĩgetha egwatĩre Kristo, nĩgetha egwatĩre mũrũ wa Ngai. Mtu hujiita mahali na uangalie ni nini ambacho kinasumbua moyo wake na kinasumbua maisha yake. Na wakati ambao huyo pastor alikuwa anatufundisha, nikajiuliza mtu anawezaje jiita mkutano alafu aweze, maana alikuwa anatuambia kuna kitu inaitwa self deliverance. Self deliverance ni kusema ya kwamba unadeal na mambo yale wewe mwenyewe yanakusumbua mpaka unayashinda wewe mwenyewe. Unajiita mahali unajiombea, Mûirûrî thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Unajiita mpaka na jina lako na unasema ya kwamba mimi Mûirûrî sitakuwa ABCD, mimi Mûirûrî nitakuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo yale mambo unaonaga yanakusumbua, unaanza kupigana vita nayo. Praise the name of the Lord. Maana yale mambo ndio yanapigana na Kristo ndani yetu, ndio yanazuilia Mungu afanye kazi katika maisha yetu. Mwathani agocwo. Kama sasa mimi nikiongea kujihusu, mimi nilikuwa mtu wa hasira kama Moses. Nilikuwa mtu murakari sana na kukasirika haraka. Bwana asifiwe. Na nikikasirika ningelifanya jambo kwa sababu ya hasira zangu, ningelifanya jambo. Na kwa hivyo nilikuwa wale watu ambao wangeua vikombe, wangeua glass. Bwana asifiwe. Nituraiguana. Mwathani arogocwo. Unajua kuna watu hapa duniani akikasirika ili hasira yake iishe lazima afanye kitu. Mimi nilikuwa mtu wa aina hiyo, ya kwamba hasira yangu ilikuwa inaishia mahali fulani. Na ninakumbuka ya kwamba hata nikiwa nimeokoka, bado nikiwa kule Gĩcagi, singekosewa. Hata nikiwa nimeokoka nikose labda kutukana mtu ama wengine kupiga. Nilipiga watu, lakini nilijiita mkutano na nikajiuliza, Mûirûrî, hii hasira itakupeleka wapi? Haya mambo yatakufikisha wapi na ukiwa umeokoka? Kwa hivyo nikaona ya kwamba lazima nipambane na hasira ndani yangu. No nginya ndũe na roho wa marakara thĩinĩ wakwa, nigetha marakara mehere, hote gũtuĩka Mũirũrĩ ũrĩa ũngĩtwarana na Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo nikaingia katika mweleka wangu mwenyewe, ninapambana na Mûirûrî na hali zake, ninapambana na Mûirûrî na mambo yale ambayo yanamsumbua, ili Mûirûrî awe yule ambaye anaweza itwa Mkristo. Unajua tuna watu wengi sana ambao leo hii wameokoka, lakini Kristo hareflect ama haonekani ndani yao. Bwana asifiwe. Halo, Mwathani agocwo.
Twĩna andũ ũmũthĩ ũyũ mahonokete. Reke nyambe ndige kũhũthĩra microphone ĩno nyone kana nĩ mũkũigua wega. Twĩna andũ ũmũthĩ ũyũ mahonokete. Amen. No Kristo ndonekaga thĩinĩ wao, na Kristo ndonekaga maũndũ-inĩ mao. No andũ acio nĩ ahonoku na nĩ maugaga nĩ a Ngai. Juzi nilishangaa wakati mwingine Mungu akininenea akaniambia kwamba kuna watu wanasema ya kwamba mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hata Kristo mwenyewe anauliza, oh, Bwana asifiwe. Nani? Mimi sio kiongozi wa maisha yako. Mimi sio mwokozi wa maisha yako. Niĩ ndirĩ mũhonokia waku. Tondũ wa kĩ? Maũndũ marĩa mũndũ ũcio areka matiegemainie na Kristo, hayaambatani na Kristo. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Paul kuna wakati ambao alikuwa anasema ya kwamba najaribu kila wakati kutenda mema, si mnakumbuka? Lakini anasema nini? Alikuwa anajipata anatenda mabaya, yaani yale mambo ambayo anataka kufanya sio yale mambo anapata ya kwamba amefanya. Paulo alikuwa anaamua asubuhi ya kwamba leo sitatukana mtu, leo mpaka jioni sitatukana, lakini ikifika jioni ametukana wawili. Paulo alikuwa anaamua ya kwamba leo sitafanyia mtu makosa, lakini anapata jioni kuna kitu amefanya. Labda Paulo kuna mambo alikuwa anang'ang'ana nayo wakati huo, alikuwa anasema ya kwamba najaribu kutenda mema, lakini najipataga nikitenda mabaya, kwa maana ana uamuzi, ana uamuzi, lakini vile mambo yanatendeka anajipata anatenda kinyume na vile alikuwa ameamua, hata yeye haelewi. Bwana atukuzwe. Mimi ni mchungaji na nishapatana na watu ambao wananiambia hivyo ya kwamba mimi bishop, sijui vile kuliendelea, lakini nijipata nimetenda jambo fulani, lakini sijui vile kuliendelea. Hivyo ni kusema ya kwamba huyu mtu hajajishinda yeye mwenyewe, ndetoretie we mwene, hajajishinda wewe mwenyewe. Kuna mtu mwingine ambaye unaweza pata ya kwamba ako na hasira kama ile nilikuwa nayo, yaani akikasirika lazima atukanane, lazima ayafanye mambo fulani. Kwa sababu ya nini? Hajajishinda yeye mwenyewe. Kama Kristo ataishi ndani yako, lazima ukubali wewe mwenyewe kujikataa. Nituraiguana? Lazima ukubali kujikataa. Na kujikataa ni kusema nini? Ya kwamba kutoka sasa sitajiulizia. Amen. Kutoka sasa nitamwachia Mungu mambo yangu. Bwana asifiwe. Kwa maana kuna watu ambao yani hawezi akaguzwa na asiguze. Bwana asifiwe. Niwaambia kwamba wakati mmoja nilibebwa na mzee mmoja wa kanisa na gari lake, na tulipokuwa tunaenda, kuna makanga ambaye alitoa kichwa akamtukana akamuita umbwa. Na yeye mzee rafiki yangu na ni mzee wa kanisa hili, na yeye alitoa kichwa akasema hata wewe. Bwana apewe sifa. Alafu akakumbuka ya kwamba tuko na yeye, akaniambia kwamba Ngai, pastor, leo hizi farari, Bwana asifiwe, hizi barabara tutakuwa namna gani? Maana unaona sasa anajaribu yeye mwenyewe kujitetea, ananitukana na mimi sijamuuliza kitu. Bwana asifiwe. Amen. Lakini kuna watu wanatukana wananyamaza. Kuna wakati nilipita Kiambu, ile barabara ya chini, na nikakutana na hao watu wa matatu. Nilikuwa na gari langu. Yeah? Alitoa kichwa akaniuliza, wewe ni bagi umemaliza unapitia hii njia? Bwana asifiwe. Amen. Nikakaa nikanyamaza, nikasema mimi sijaivuta bangi, kwa hivyo sikuwa nayo, ikawa nimemaliza. Nikasema labda ni mtu mwingine aliona na hii gari na alikuwa anavuta maana hiyo gari nikiinunua ilikuwa na watu watatu ambao walikuwa wamekuwa nayo. Rĩu ngĩciria atĩrĩ, no ũkorwo marĩ anyui yake abangi. Kwa hivyo nilinyamaza na nikatulia, lakini hilo neno nilienda nikilifikiria ati ni bangi ũninire nĩgetha ũgere bara ĩno. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo ili uweze kunyamaza na kuvumilia, lazima Kristo awe ndani yako. Mwathani agocwo. Lazima Kristo aingie ndani yako na aweze kutosheleka ndani yako na uweze mwenyewe kujishinda ya kwamba unaweza ukatukanwa na usitukanane. Praise the name of the Lord.
Na mundu wothe Mukristo wa kweli, Mkristo wa kweli huwaga ana machozi ya kumwaga. Na anamwaga machozi kwa nini? Kwa sababu unaangalia mambo yale ambayo yanakusumbua ama mtu ambaye anakusumbua. Bwana atukuzwe. Unashindwa, huyu hata kama ni vita, huyu anaweza akanifanyia nini? Lakini unalia machozi. Unaona mtu mwingine anakutukana na unajua wewe unaweza kumtukana matusi original. Bwana atukuzwe. Lakini unatulia tu unanyamaza. Tondu ithuĩ ti kũrumana tũtangĩhota. Mwathani arogocwo. Twĩ hamwe andũ a Ngai. Na nĩ twehereirio kĩũndũ kĩu gĩa kwĩyũrĩria nĩ Kristo. Bwana asifiwe. Rĩu Paulo akinyire hau akiuga atĩrĩrĩ, tauga tũrathoma ha? Wagalatia ni 2 na mstari wake wa 20, akasema ya kwamba nimesulubiwa pamoja na Kristo. Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Hivi ni kusema nini? Kusulubiwa pamoja na Kristo ni kusema ya kwamba, si unaona ya kwamba Kristo alijipeana mikononi mwao na wakamfanyia vile vyovyote wanataka, lakini hawakuwa wanajua kile wanafanya ndicho kitafanya Mungu alete utukufu zaidi baada ya Kristo kuvumilia. My friend, wakati unavumilia majaribu, ukishashinda yale majaribu, unakuwa mtu asiye wa kawaida. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo anasema ya kwamba amesulubiwa pamoja na Kristo msalabani. Alafu anaendelea kusema nini? Lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Yeah? Anasema ya kwamba yeye pamoja na kusulubiwa yeye yu hai, lakini anasema ya kwamba sio yeye ambaye yu hai, lakini ni Kristo ambaye ako hai ndani yake. Kwa hivyo Paul alifanya nini? Paulo ũrĩa wa tene rĩ, nĩ kwehereherire. Paulo yule wa kwanza akakufa. Kama sasa mimi nimekuambia kwamba nilikuwa na hiyo hasira na nilikuwa na hiyo inaitwa, nilisikia mtu mwingine akiita makasiriko. Kimani Ngunjiri, ndaigua imeita makasiriko. Bwana asifiwe. Nilikuwaga na hiyo makasiriko. Mtu akiwa na hiyo makasiriko anafanya nini? Unachukua kila neno mtu anaongea unaliweka kwa moyo. Mtu akikutukana na hapo unaliweka kwa moyo. Kwa hivyo unakuanga ni kama kurokota mambo yale watu wanaongea. Ukishayarokota unayaweka ndani yako. Hayo mambo yanakufanyia kazi, na yakianza kufanya kazi ndani yako yanaleta kitu kinaitwa asas. Unakuwa na magonjwa, unaanza kuumwa na kichwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya nini? Ulikubali kuyachukua mambo ya watu ukayaweka ndani yako. Lakini Mkristo anafanya nini? Bwana atukuzwe. Amen. Mukristo no ngĩenda gũtũũra na thayũ, ũbataraga gwĩka atĩa? John 15 verse number 7. John 15 and verse number 7. Tunaweza tukasoma ndio tuweze kusikia ya kwamba Mkristo anafaa kufanya nini na ndani ya moyo wake anafaa kuweka nini. Ni vizuri sana uelewe haya mambo, yatakusaidia kwa maana ndiyo tunaenda kujifunza na Kristo. Biblia inasema ya kwamba verse number 7, 15 verse number 7 inasema ya kwamba nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa ama mtapewa. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye ana Kristo ndani yake, mtu yeyote ambaye anataka kuwa na maisha mazuri, lazima akubali neno la Mungu likae ndani yake. Alafu lazima akubali Kristo aingie ndani yake na atoshee. Praise the name of the Lord. Aingie ndani yake na atoshee. Hivi ni kusema nini? Ya kwamba kuna mambo Kristo hayataki. Kuna mambo ambayo Kristo hawezi andamana nayo. Kuna mambo Kristo hatumii. Kuna vyakula Kristo hakuli. Kuna vitu Kristo hakunywi. Bwana atukuzwe. Haleluya. Mwathani arogocwo. Na nikĩo wonaga ithuĩ tũtinyuaga njohi, tondũ Kristo ndendete njo, maana pombe inafunga mawazo ya mtu, ndiyo maana inaitwa njohi.
Na Bible inasema ya kwamba njohi nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa waganu wothe. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũngĩkorwo wĩna Kristo thĩinĩ waku na no ũranyua, haiwezekani. Ndũngĩkorwo wĩna Kristo thĩinĩ waku na no ũrarumana, tondũ rĩrĩ, kaĩ Kristo waku angĩrumana we? Amen. Tuseme ya kwamba sasa sio wewe unaishi, ni Kristo anaishi ndani yako. Huyu ambaye anatukanana ni nani ndani yako? Hivyo ni kuonekana Kristo hajatoshea ndani yako. Bwana atukuzwe. Na tunafaa wapendwa, tupigane vita na miili hii, tupigane vita ya sisi wenyewe mpaka tuone ya kwamba Kristo ametoshea ndani yetu. Bwana atukuzwe. Mwathani arogocwo. Kwĩna mũndũ ũmwe wanjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nĩ ndamaka mũno. Ngĩmũũria nĩkĩ? Imagine fulani amenitukana akanitukana akanitukana na si kuongea neno lolote. Akaniambia wakati ambao amemaliza na akaenda, nimestuka. Bwana asifiwe. Nikajua ya kwamba huyo mtu ni mtu ambaye amejikataa, Kristo ameingia ndani yake. Mwathani arogocwo. Unajua uzuri wa Kristo akiwa ndani yako, anajua kuyameza mambo, kuyameza mambo na kuyasiaga, kuyameza mambo na kuyasiaga. Kwa hivyo hayakatalii ndani ya moyo wako, maana Kristo anayameza, anayasiaga. Ukiletewa vita, anapigana mwenyewe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri sana tuweze kukubali neno la Mungu likae ndani yetu na tuondoe maneno ya watu ndani yetu, Kristo akae ndani yetu. Kuna wakati ambao Yesu alikuwa na mitume 72 na akawaambia kwamba yeyote ambaye angetaka kuwa mfuasi wangu lazima akule mwili wangu na akunywe damu yangu. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wamenya nĩ kuga atĩa? Thakame yaku rĩu rĩ, ĩtige gũkorwo nĩ yaku, thakame yaku ĩkorwo nĩ ya Kristo. Bwana atukuzwe. Damu za kwetu zina mambo mengi sana, lakini damu ya Yesu, amen, damu ya Yesu ni damu ya huruma. Hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũkona nĩ wanjia kũiguĩra andũ tha, yaani unaona mtu unamhurumia. Ni kama juzi nilikuwa nimeamua sitatoka kwa nyumba na nikaamua nitakaa huko ni relax. But nikiwa nimekaa pale ilikuwa kitu kama twende tukienda saa 11, nikafikiria nikasema, Baba, mimi tu nimekaa hapa na vile ulimwengu umekaa. Bwana atukuzwe. Nikajiuliza, na kwa maana Mungu umenibariki, si nikitoka naweza kupata tu mtu nimpatie tu 200 ama 100. Amen. Aone tu Mungu ya kwamba amemtembelea na aseme Mungu ainuliwe. Mwathani arogocwo. Ngĩra Ngai atĩrĩ, gũikara gwakwa haha rĩ, nĩ ta kiugo hĩndĩ ĩmwe Ngai anjĩrire, akĩnjĩra Mũirũrĩ ũngĩtinda gwaku rĩ, no ngocwo, no ũngiumagara rĩ, no ndĩo. Mwathani arogocwo. Ngĩra Ngai no nyende gũgũtĩithia. Wapendwa, wakati ambao nilitoka nilikutana na mtu ambaye anauza thamos. Orũrĩtie thamos ati gũkũ wamuona aihũrĩte mbĩri. Mwathani arogocwo. Amejaa vumbi. Huyu mtu ameboeka kwa sababu ya vile amechomwa na jua. Watu hawanunui thamos. Huu ni wakati wa mtu kushughulika na chakula, sio thamos. Mwathani arogocwo. Nikafikiria huyu mtu ametembea mailo ngapi? Nilisimamisha tu gari nikamuita, nikamwambia shika hii, enda ukunywe soda kwanza ndio uweze kutembea. Bwana asifiwe. Huyo mtu aliniangalia kaniambia, woi, Ngai akũrathime. Mwathani arogocwo. Yaani akatabiri baraka kwangu mpaka mimi nikasikia mzuri. Praise the name of the Lord. Na hii kitu inafanyaga nini katika maisha ya mtu? Maana ni vizuri uelewe ya kwamba katika maisha haya wakati wowote utakutana na mtu kama huyo, ama vile ambavyo unaenda unapatana na watchman ama watu wao unapatana na wao huko kwa barabara unawabariki, ciĩtagwo irathimo cia njĩra-inĩ. Na irathimo icio cia njĩra-inĩ ciĩkaga atĩa? Ciaramagĩria mũndũ mĩhaka. Nĩ mũranyita? Ciaramagĩria mũndũ mĩhaka. Ũrĩa wĩiguaga Ngai ahoyagwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jabezu amwaramĩrie mĩhaka. Ngai aigire kĩrathimo gĩa kwaramia mĩhaka harĩ andũ arĩa ũkoraga njĩra-inĩ mena mathĩna. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Nikaenda kwa soko siku moja nikapata mama juzi anachukua boga hivi, akauliza pesa ngapi? Akaambiwa bao. Huyo mama aliweka hiyo boga chini, nikaona ile mawazo imemuingia na vile anafikiria. Bwana asifiwe.
Eh? Ameanza kufanya mahesabu, alafu anaichukua tena, anaweka chini. Akauliza na ile ni ngapi? Na ile anauliza ni mboga ambayo inaonekana imehoa kabisa, hata imebadilisha mpaka rangi. Mwathani arogocwo. Haleluya. Bwana asifiwe. Na mimi nilikuwa nanunua mboga na si mboga ya 100, nilikuwa nanunua mboga kama za 300. Nikaambia mama, chukua mboga. Bwana atukuzwe. Amen. Nikachukua ile pesa nilikuwa nasikia Mungu akinisaidia nikampatia. Huyo mama aliniangalia sana. Akatabiri baraka juu ya maisha yangu. Wapendwa, amen. Kristo akiwa ndani yako utakuwa na moyo wa huruma. Na utakuwa na moyo tu wa kujiwaza, hapana. Wakati mwingine utakumbuka ya kwamba Ngai, hata nikipeana hii 100 kwangu Mungu kuna maziwa. Na kama hakuna maziwa, mimi nina kahawa. Praise the name of the Lord. Nikipeana hii 100, Mungu ninajua ya kwamba kwangu siwezi kosa chakula. Lakini sio vizuri mtu wa Mungu eti unatoka kutoka tuseme hata Nakuru unaenda hiyo safari yote na hakuna mtu umebariki njiani. Tafuteni baraka za njiani. Mwathani arogocwo. Wengine unapata ya kwamba andũ atigũta wapendwa mamundu ũcio umire ta rĩu nyonaga andũ ta arĩa mendagia thogithi. Ha? Unaona huyo kijana wake ametokea tu kwa barabara, hata kama hununui socks, praise the name of the Lord, mbariki hata tuna 20 bob. Mwambie kijana, unaposunguka kunywa maji mahali, umejitafutia baraka ya njia ya kupanua nini? Mipaka. Na mipaka ambayo ninaongea kuihusu sio mipaka tu ya mashamba, hapana, ni mipaka mpaka ya kiroho. Utapata ufunuo mpya hata kwenye maombi. Bwana atukuzwe. Ĩrĩ tũranyitana. Mwathani arogocwo. Ngai aheaga mũndũ ũguũrio mwerũ, Ngai agakũhe hinya mwerũ, Ngai agakũhe rwĩmbo rwerũ, Ngai agakũhe gĩkeno kĩerũ, mĩhaka yaku ĩkarama nĩ tondũ wa wega ũrekire. Mwathani arogocwo. Na ninawaambianga pia, wakati wote utasaidia mtu ambaye hataweza kukusaidia tena, unajifungulia gates. Mungu anafunguaga gates zake. Na gates kufunguka ni kusema nini? Ukisoma katika maandiko, Biblia inasema ya kwamba utajiri wa mataifa utaanza kuupokea. Nĩmũranyita? Rĩrĩa twathiĩ gwa Children's Home, rĩrĩa twateithia mũndũ ũtagatũteithia, huo moyo wa huruma unafanyaga Mungu akufungulie gates. Wakati unasaidia mtu ambaye anaweza kukusaidia. Ta rĩu tũteithanie ũguo tũrĩ haha. Amen. Thiĩre mwarĩ wa ithe witũ tondũ nake nĩakanjũkĩra. Ndeithie mwarĩ wa ithe witũ tondũ nake nĩakandeithia mũthenya wakwa. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩyo twĩranaga atĩa? Ngai akũrathime na akũhingũrĩre mĩrango. Ithe tiguo? Dirisha ihingũragwo nĩ tithe. Si mnakumbuka hivyo? Madirisha hufunguliwe kwa sababu ya kutoa tithe. Ukifunguliwa madirisha, milango yote inakuwa closed. Milango Mungu anaachia watu, ndio wanakufungulishia. Na kuna watu ambao wamefungukiwa na milango, lakini gate zimefungika, kwa maana hawajui kutafuta baraka za kufungua gate, na wengine hawajui kutafuta baraka za kupanua ama gũtũma mĩhaka yararame. Mwathani arogocwo. Tũmũkumi Yesu Kristo. Unene wa Yesu ũroka. Bwana asifiwe. Lazima ujue ni nini unahitaji katika maisha yako. Amen. On Sunday tulikuwa tunaangalia, Mungu alitunenea hapa Sunday sana. Na wale ambao wanaendaga YouTube, ningetaka utafute ibada ya Sunday kama unaendaga YouTube. Sunday hii ilipita. Mwathani atwĩrire atĩrĩrĩ, ni ũru mũno ihinda ta rĩrĩ, mpaka kukula chakula unamaliza. Bwana asifiwe. Mungu akatuambia tunafaa tubakishe kitu ingine iende kwa dustbin, maana kuna watu hukula kutoka kwa dustbin. Na Mungu alikuwa anatuambia kubarikiwa ni kuona ya kwamba mpaka ndege wa angani wanaweza kupata kitu kĩara-inĩ gĩaku. Mwathani arogocwo. Kĩu nĩkĩo kĩrathimo. Halo? Na Ngai agĩtwĩra no nginya twĩciranie. Huu ni wakati wa kuwaza wale wengine, usi wakati wa kuweka pesa kwa bank na nini, na sisemi usiweke kwa bank. Praise the name of the Lord. Lakini kabla ya uweke, kuna mtu mwingine mahali amemuona Mungu. Praise the name of the Lord. Na tareke ndĩmwĩre, ndirĩ haraihu na kũrĩkĩrĩria, no reke ndĩmwĩre kiugo gĩkĩ.
We wĩ Ngai ĩrĩa Ngai atũmire gũkũ thĩ ĩrutage wĩra ithenya rĩake. Bwana atukuzwe. Wakati wote utaguza moyo wa mtu, anasemanga ameona nini? Ameona Mungu. Lakini ni Mungu alishuka ama ni wewe? Kwa hivyo wewe ndio unakuwaga Mungu. Lakini tutige gwĩtĩkĩra Ngai atigage shughuli ingĩ cia gũtũcugurikĩra. Kuna mambo mengi na makubwa sana tunahitaji Mungu ayashughulikie. Kwa hivyo kuna tumambo tudogo huku tunaweza guza na yeye Mungu aangalie yetu. Haleluya. Gĩkĩ anga ti kĩega ũmũthĩ, kĩgarũrũkire. Mũrona atĩa? Gĩgĩcenjirie gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ya kwamba ukiwa na 500, na nikwambie, wakati wowote utakubali kushare mali yako na watu, unajitafutia watu ambao wanaitwa intercessor bila kusukumiwa, watu ambao watakuombea bila kusukumiwa ama bila kuambiwa. Tondu rĩrĩa rĩothe mũndũ akaririkana speak ĩno ndaheirwo nĩ ng'ania, ndoka gũkũ nĩ ndĩraga wũi Ngai ririkana mwarĩ wa ithe witũ ũrĩkũ ũcio. Ũguo mwarĩ wa ithe witũ ũcio gĩko kĩrĩa ekire kĩanduire intercessor wake. Amen. Na kinafanyaga nisimame mbele za Mungu kwa ajili yake. Hey, geukia mwenzako mwambie jitafutie intercessors. Eh? Haya maisha yanahitaji watu watakaotuinua mbele za Bwana. Nasi ili watu wale waweze kutuinua, lazima tuwe na mioyo ya huruma. Lazima tuwawaze wale watu. Lazima tufanye mambo katika maisha ya wale watu, ili tukiguza maisha yao na wao hawataguza maisha yetu, lakini wataenda kwa Mungu. Mungu naye aguze maisha yetu. Ndiũĩ kama nĩ mũranjigua. Mwathani arogocwo. Na no nyende mũtanakinya mĩciĩ yanyu, kabla hamjafika nyumbani, mtu asikie kuna kitu ataachilia. Amen. Ili tupanuliwe mipaka. Sai ni kubaya. Eh? Nakumbuka wakati mwingine nilienda pharmacy kununua dawa. Nikukwenda kununua dawa nikapata mama mwingine hapo analia. Akamwambia yule daktari ya kwamba mimi mtoto wangu ni mgonjwa, aliandikiwa dawa hizi na nina pesa hizi. Alikuwa na 100 sijui na 50 na alikuwa anatakiwa 1000 na kitu. Bwana atukuzwe. Nikajua mimi si mgonjwa. Sababu ya nisikie vile nilikuwa nasikia ni ili nikuje nisikie shida ya huyu Mwathani arogocwo. Tuya mwandu wa Ngai. Mashida mengine Mungu anatusaidia kujua ni ili aone kile tunaweza tukafanya. Halo? Mambo mengine Mungu anatusaidia kuyaelewa ni ili tujue kile tu Mungu aone tu. Mundu tu ndinde mutaithĩtie ndĩ mũrathime angĩka atĩa? Niliambia dokta, anaitwa Dr. Ruka. Nilimwambia Daktari Ruka, mama huyu msaidie mpaka huyo mtoto apone. Bill yote iwe yangu. Praise the name of the Lord. Na ile shida nilikuwa nayo Mungu aliondoa hata bila kunywa dawa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Maana Mungu wakati mwingine hutupeleka mahali ili aone kitu kile tunaweza tukafanya. Yesu hakwenda Kana ya Galili harusi. Alikuwa anaenda Kana ya Galili maana Mungu alikuwa anajua kuna shida itakayotokea, divai itaisha. Hallelujah. Suluhisha shida za mwenzako, Mungu asuluhishe zako. Bwana asifiwe. Yesu alienda msalabani kwa ajili yetu. Wewe nawe ona ya kwamba utafanya kitu kwa ajili ya mtu mwingine. Furahisha moyo wa mtu, Mungu afurahishe moyo wako. Mwathani arogocwo. Leo unaweza kuwa kuna watu hapa Mungu ametubariki ya kwamba hata kupea mtu 1000 si kitu. Hiyo hata si kitu unaweza kumbuka. Amen. Jana nilipatana na mtu kwenye hayo maombolezi, na wakati tulipatana akaniambia kwamba wakaitwa wachungaji wasalimiane. Ni mimi nilikuwa nahubiri jana huko, wakaitwa wachungaji wasalimiane. Alafu yule alikuwa anaongoza akauliza, hakuna mtu mwingine anasikia yeye si mchungaji, lakini ako na mwito, anataka tu kuwa mchungaji. Kijana mmoja akasimama. Amen. Kijana huyo akasema ya kwamba nimesimama kushuhudia Yesu ni Bwana ameniokoa. Nilifurahi sana. Yule kijana alikuwanga wangu wa Sunday school zamani, na kwenye nyimbo zangu alikuwanga dansa wangu, alafu baadaye aka backslide. Lakini baada ya kubackslide, kwa maana kuna kitu kimoja Mungu aliniahidi.
Ya kwamba mbegu yangu, praise the name of the Lord, mtu yeyote ambaye amepitia kwenye mikono ya Mûirûrî lazima ataurithi uzima wa milele. Hiyo ninakuaga na uhakika. Na Mungu akaniambia hata kama watapitia kwa shetani watatokea pande ile ingine wakiwa na ushindi. Amen. Kwa hivyo wakati ali backslide, niliamini Mungu ya kwamba Mungu kile uliniambia noguo niguo njĩraga Ngai ũrĩa wanjĩrire ninajua utafanya. Sasa tulikutana na yeye jana. Baada ya kumaliza kuhubiri akakuja akaniambia, nimekuja nikwambie, zamani ulikuwa unaimba wimbo unasema ngoro yakwa tiga guoya onotige mathangania. Bwana asifiwe. Kaniambia mimi wakati nili backslide nilienda nikaingiana na group baya sana, na ni kweli kabisa. Mmoja wale alikuwa ananiambia alikuwa anatembea na wao, alikujiwa na flying squad, na mahali alipatikana na huku Ukambani, akiwa hana macho, halo, hana kucha na hana meno yote, eh? Na alikujiwa hapo na wanaume wakaenda na yeye mahali alipatikana, ile kazi alikuwa amefanyiwa. Hai, lakini huyu ananiambia every time, hata kama niko huko dadi, nilikuwa ninaimba huu wimbo ngoro yakwa tiga guoya onotige mathangania tondu kiria akwĩrĩire Jehova we nĩegũkũhe. Bwana asifiwe. Akaniambia, alikuwa ananiambia nilikuwa ninaimba huo wimbo, alafu baadaye nikaona lazima niokoke. Baada ya kuokoka, eti akaenda Kabuko maombi. Kwenda maombi alisahau na kila maombi, anaona tu watu wakiomba, yeye anashindwa ngwĩra Ngai yake, yaani anajaribu kuomba anasikia hana maombi. Lakini aliniambia nilichukua ule wimbo wako wa magongona, nikaanza kuambia Mungu magongona mothe manarutwo nigetha ndikanatuĩke kĩrĩa Ngai wendaga nduĩke, ũmũthĩ nĩndamaharagania. Bwana asifiwe. Magongona marĩa manarutwo nigetha niĩ ndũre nyuaga njohi, ũmũthĩ nĩndamaharagania. Alikuwa ananiambia niliomba na huo wimbo wa magongona mpaka nikamaliza. Praise the name of the Lord. Na nikasikia breakthrough. Alafu akaniambia unaweza ukakumbuka zamani sana ulininunulia kiatu. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Nikamwambia siwezi kumbuka. My friend, wacha tutende mema. Rekei twĩkage maũndũ mega. Maũndũ macio mega, ũcio nĩwe Kristo. Ũguo tũrauga atĩrĩ, ti niĩ ndũraga, nĩ Kristo ũtũraga thĩinĩ wakwa. Kristo arutaga muoyo wake nĩ ũndũ wa ng'ondu. Kwa hivyo Kristo ni kutoa. Tuko pamoja. Kristo ni kutoa. Kristo ni kutoa wakati wake atuombee. Na wewe kama ni Mkristo lazima uombee watu wale wengine. Lazima uwe intercessors. Lazima uitazidi kwa sababu ya wale wengine. Si kujiombea tu na familia yako, si kujiombea tu na mambo yako. Wakati mwingine hata kuwa na fasting, useme leo, Mungu, ninaombea wamama wale wamevunjika moyo, ninaombea watu wale mioyo yao iko chini, ninaombea watu wale wako na njaa, ninaombea watu wale hawana school fees. Praise the name of the Lord. Umuthi Ngai ndĩrahoera ndungata ciaku, wale wote wame give up katika maisha, ninawaombea leo. Bwana atukuzwe. Nilikuwa naambia watu on Sunday, Sunday ile ingine nikienda Kinango, nilikuwa mgonjwa sana sana, mpaka nilikuwa nimeamua sitaenda church. Haleluya! Lakini nikakumbuka si daktari alinipatia dawa. Praise the name of the Lord. Na kuna painkiller, nikasema nitakunywa niende nikiponanga. Praise the name of the Lord. Nilimeza dawa zangu na nikachukua gari na nikaenda nikafanya service, nikafanya kwanza, nilipitia kwenye kanisa moja la Apostolic nikahubiri, nikatoka, nikaenda sasa Holiness. Na baada ya kwenda Holiness tulikuwa na ibada na semina, nilifanya zote pamoja, lakini nilikuwa naambia watu, wakati masaa yangu yalifika ya kunywa dawa, nilijificha tu nikaenda kwa nyumba ya kijana mwingine nimejengea hapo, anaitwa John. Praise the name of the Lord. Nikajificha, nikameza dawa zangu, nikarudi kwa ibada. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa sababu ya nini? Nina ule moyo wa kutaka kuona ya kwamba hii mioyo imebadilika, na ikibadilika kuna sehemu nimeplay katika maisha yao. Kuri undu njikite ta riu gũtirĩ gĩkeno kĩnene mũndũ wa Ngai ta kũnyona ndũgamĩte ũguo ũkamenya nimechangia mtumishi kuwa pale. Praise the name of the Lord. Hako kajasho anatoa Nimechangia, amekula mali yangu. Mwathani arogocwo. Haleluya. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kuona mũndũ agĩthiĩ ũguo ũkauga nimechangia huo mwili kuwa hivyo hivyo amevaa, nimechangia. Wapendwa, rekei twĩciranie. Mwathani arogocwo. Meciria ma Jesu nĩ magwĩcirania, na nikĩo every time atakomaga nĩ gũtwĩciria. Leo tunataka kula mwili wa Kristo na tunywe damu yake nĩgetha tũhote gwĩcirania. Haleluya. Tuhane ta Kristo wapendwa, tuhote kũiguanĩra tha. Warora mũndũ ũngĩ ũguo ũkamenya atĩrĩ, niĩ haha ndĩ Mwathani nĩ tha ciaku, ti hinya wakwa. Amen. Ukageria kugusagusia. Kuna mtu alikuwa anasema ya kwamba wakati wowote utataka kupanda juu ama kuinuka sana, vuta wengine watoke chini. Amen. Na akasema wakati utavuta mtu utamtoa hapa. Amen. Si unataka apande? Nani atakuwa wa kwanza kupanda? Ni wewe. Tena wakati utafika hapa umpandishe. Ũrĩa ũrathiĩ ũkĩambatagia ngũĩ, noguo nawe ũreka atĩa? Ũrambata. Mwathani arogocwo. Lakini ukikaa hivyo, na nikuambie neno la mwisho, I think ni 2 Samuel 24. Ni 24, I think 2 Samuel either 24 or 25. Inaongea kuhusu mtu ambaye anaitwa yule mjinga alikuwa anaitwa nani? Mzee mjinga Nabal. Bwana atukuzwe. Inaongea juu ya Nabal. Kama hujui kile kilifanya Nabal akufe, Bible inasema ni Mungu alimuua. Na Mungu alimuua kwa nini? Mali yake alikataa kugawana na watu wa Mungu, akawa anakula tu na watu wa nyumba yake. Praise the name of the Lord. Nĩ mũranyita? Ĩ nĩ mũraigua andũ a Ngai? Hebu pigia Yesu makofi nione kama tuko pamoja. Amen. Nabal Mungu alimuua, alikufa kifo kinaitwa premature death. Kwa sababu ya nini? Kukula mali yake na watu tu wa nyumba yake. Kũrĩaga indo ciaku na andũ a gwaku tu. Nĩ wega rĩmwe. Bwana asifiwe. Ni vizuri wakati mwingine, wacha nikutumie dada yangu Somaribo. Wakati mwingine hao mawatchman niliona hapo kwa geti yako, unasema wapelekewe chakula. Praise the name. Na ti rĩrĩa ũrugĩte ngima tu. Mwathani arogocwo. Tondũ andũ aingĩ maririkanaga andũ rĩrĩa marugĩte ngima. Rĩrĩa gwĩ cabathi na ngũkũ ma ya Ngai. No korwo nĩ ngũkũ no ũmũheire goko. Ndũngĩmũhe kero. Ta nĩ ũrĩmũhe kero rĩmwe one ũrĩa arĩkũhoera we. Ĩ no kiugo gĩkĩ kĩrarĩria. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani furahishe mtu siku moja uone kile Mungu anaweza akafanya. Kuna siku Mungu aliniambia, hebu nifurahishie hii mioyo. Bwana asifiwe. Nilichukua, Mungu aliniambia watoto wa Sunday school, nikawachukua wote, kawalipia gari mbili, Nissan mbili, nikawapeleka City Park. Kanunua mipira na nilikuwa nimewanunulia chakula na whatever. Tukaenda huko kuswing. Hata mimi nina swing, tukacheza na wao wakafurahia sana. Wengine hawana baba, ni wa single mother. Kwa hivyo wakati wanaona tunacheza mpira na wao wanafurahi sana. Bwana atukuzwe. Na nitweka gogo naga nitwatigire ma. Bwana asifiwe. Nimeongea hivyo nikakumbuka vile tulikuwa tunaita watoto mayatima huko tunawapikia. Amen. Ndaririkana Wanjeri witũ ũkĩruga mũcere wĩyohete mũcuka. Mwathani arogocwo. Mnakumbuka vile tulikuwa tunaita watoto wa Dandora? Amen. Na kule kwingine tunawapikia. Yaani gũkenia ngoro icio wapendwa. Hiyo ndio ngoro ya Kristo. Wakati nilienda nikawafurahisha hivyo, nilipigiwa simu na mtu. Akaniuliza, mchungaji, kwako ni wapi? Nikamwambia ni Ruaka. Wakati huo nilikuwa naishi Ruaka. Akaniuliza, Ruaka wapi nitajua? Nikamwambia acha nitume mtu akuelekeze. Nikienda nyumbani nilipata huyo mtu amenunulia kiti ya 34,000 na ni miaka ya zamani. 30,000, giti kĩerũ chwa 34,000. Ndakaianĩra ngeneria ngoro ici, no ndananjĩra ũrĩa ngwĩka ndamũkeneria ngoro. Amen. Kumbe mimi natumia 4,000 mahali, lakini kuna Mungu ameamua, kuna mtu Mungu ameamuru atumie over 37,000 kwa sababu mpaka ya hiyo nini hiyo transport ya kupeleka hiyo kitu. Mwathani arogocwo. My friend, hapa kuna mtu ninanenea ambaye Mungu anatuambia tuuguze moyo wa mtu, Mungu ashughulikie mambo yako.
Nĩ mũranyita? Guza moyo wa mtu, Mungu ashughulikie mambo yako, maana yako yanaweza kuwa ni makubwa sana, yanahitaji Mungu, lakini huyu mtu anahitaji wewe. Amen. Uende hapo ndio Mungu naye akuje pande hii. Praise the name of the Lord. Moyo wa Kristo ni moyo wa kuwaza wale wengine. Moyo wa Kristo ni moyo wa huruma. Moyo wa Kristo ni moyo wa msamaha. Praise the name of the Lord. Moyo wa Kristo haubebi mambo, unabeba neno la Mungu. Tuhe andũ a Ngai. Kwa hivyo asubuhi ya leo ama mchana wa leo tunaposhare hii meza ya Bwana, ninaamini utakuwa na moyo wa Kristo. Ukinywa damu yake na ule mwili wake utakuwa na moyo wa Kristo. Na ukiwa na moyo wa Kristo utasumbuka kuona ya kwamba unakaa hivyo tu na Mungu amekubariki na hakuna mtu unaguza mahali. Reke rĩmwe na mũndũ ageci agakira ũguo akauga atĩrĩ, Ngai tiga nĩ ng'ani ũmũthĩ gũkũ gũtingĩaikara ũũ, gũkũ gũtingĩarĩo, gũkũ gũtingĩahana ũndũ fulani. Bwana asifiwe. Haleluya. Moyo wa Kristo unaweza ukafikiria hii microphone. Hebu nikuonyeshe. Unaona hii microphone? Unaona mic ĩno ya mũhunjia? Mwathani arogocwo. Nĩ ĩhũthagĩra mahiga ĩ maya. Moyo wa Kristo unaweza ukakuguza ulete betri zitakazotumika one month. Si ni kweli? Moyo wa Kristo unaweza kuambia lipa stima. Moyo wa Kristo ndivyo unafanyanga, ni moyo wa huruma na ni moyo wa matendo. Na wewe ugoje uone kile Mungu atatenda. Ucio wĩtagwo ngoro ya Kristo. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ nĩ kĩagarũrũka gĩkĩ gĩtinathiĩ ũrĩa gĩthiaga ĩ no twaumĩra. Mwathani arogocwo. Twatuĩkania no twaumĩra na mũmenye nĩ twaumĩra rĩ, hebu jiombee ndio tuingie sasa kwenye meza ya Bwana. Hatuna mambo mengine. Jiombee tuingie kwenye meza ya Bwana. Baba, ni asante sana. Ninaomba katika jina la mwanao Yesu Kristo kaweze kutusaidia kuwa na moyo wa Kristo, moyo ambao unawaza wale wengine, moyo ambao unawaza kazi yako, moyo ambao utasimama Baba na kutenda mema, moyo ambao Bwana wa mbinguni utawahurumia walio chini, Bwana wa mbinguni, moyo ambao utaguza mioyo ya wengi, na moyo ambao utatenda makubwa, moyo ambao Bwana utakumbuka wakati unakula kuna wengine hawana chakula, moyo ambao utakumbuka wakati unavaa kuna wengine hawana mavazi, moyo ambao utakumbuka wakati ambao sisi tunaomba kuna wengine hawajajuana na wewe. Moyo wa Kristo ni moyo ambao unatamani wengine wakujue, wengine wakutamani Bwana. Moyo ambao utasimama na Injili, moyo ambao utasema Injili na iendelee. Baba mwenye rehema, ninaomba kuanzia leo tupatie moyo kama wako uliofanya uache kiti chako cha enzi uje hapa duniani ili uweze kulipa deni kwa ajili ya dhambi zetu, tuweze kujuana na wewe. Baba, ninakushukuru siku ya leo. Wabariki watu wako, mfalme wa amani, na uwatende mema kwa jina la Yesu. Thank you.